Kupenda.
Oh God.
Shela mayanda.
Yeah.
Shela mayanda. Makatabasia.
Jesus.
Makarebosia. Faithful Master, we love you.
We.
Oh, Shalaba.
Yes, we do.
Makarebosia. Umeweka wimbo.
Jesus.
Umeweka wimbo kinywani mwangu Bwana.
Yes, you are.
Bwana, niimbe sifa zako. Oh, Shatamasia. Oh, Jesus. Worthy of all our praise.
Yeah.
You are exalted, our God.
You are exalted.
Tunakuinulia mikono yetu. Wewe usiyezimia wala kuchoka, Muumba wa misho ya dunia, Bwana mwenye umalimu milele wote.
Bwana. Bwana. Bwana.
Makatebosa ya nama. Ni nani anayejua mwanzo wako ama mwisho wako Bwana? You are from eternity to eternity.
Yes.
Our God, we praise you.
Yes, we do.
Mashelabasia. Oh, Sharabayana.
Bwana.
Makarabasiada. Oh, Shalaba.
Jesus.
Wastahili sifa za moyo wangu Bwana, na kutolea dhabihu ya sifa.
Bwana wastahili.
Ninajua na sina mashaka, namtumikia Mungu aliyemuweza, anayetosha, anayewapa nguvu watu wake.
Wastahili. Wastahili. Unastahili Bwana.
Bwana, unasema wanaokungoja wewe watapata nguvu mpya, watapaa kwa bawa kama tai. Reketebesia, wataenenda hawatachoka, watakimbia hawatazimia. Makarebosata. Bwana, tunakungoja, tunakungoja.
Bwana.
Kanisa la Bwana, tunangoja Mungu. Wana wa Israeli walikuwa wamesikitika sana, walikuwa wamepita vipindi vigumu sana. Mtumishi wa Mungu Isaia anawauliza, hamjajua, hamjasikia? Bwana muumba wa misho ya dunia, makarebosata, azimii wala hachoki. Leo Bwana anatuambia azimii na hachoki. Makatebosata masia. Wewe tu wastahili sifa za moyo wangu, hakuna kama wewe.
Tunakuabudu mfalme wa wafalme, Bwana mwenye nguvu na uwezo na mamlaka. Utukufu na wewe, heshima zote zina wewe Bwana. Uinuliwe na uhimidiwe. Wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu, wewe ndiwe Mungu mwenye uweza wote. Ripapashatalababoria mashatalababoria bashikaribakanta lopo sitaribashatalababozaya mashatalababoria bashandalababozaya. Oh Bwana, tunasema wewe peke yako ndiwe unatosha, wewe peke yako ndiwe unastahili, wewe peke yako ndiwe mwenye nguvu na uwezo wote. Bwana Mungu wa mbinguni, kila kijiinuacho kinyume na mapenzi yako ninakiangusha katika jina la Yesu. Kila ngome ya adui ianguke katika uwepo wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ngome zikasambaratike Bwana, ukatamalaki, tamalaki Bwana mahali hapa. Tembea Bwana mahali hapa, tembea mfalme mahali hapa. Wewe peke yako ndiye mwenye nguvu, wewe ndiwe mwenye uweza wote, wewe ndiwe msaada wetu, wewe ndiwe jabali letu, ewe Mungu muweza wa vyote. Asante kwa uwepo wako Bwana mahali hapa, asante kwa nguvu zako Bwana katikati yetu asubuhi ya leo. Uinuliwe Mungu mwenye nguvu, uinuliwe Mungu mwenye uwezo. Asante Bwana Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya Jumapili hii ya leo ambayo Mungu umetupatia. Jumapili hii ya kwanza katika mwezi wa tatu ya mwaka wa 2022. Asante maana umbali huu Bwana ni wewe Mungu umetufikisha. Asante maana unatuwazia mema. Asante maana unatuwazia baraka. Uwepo wako Bwana uko katika ibada hii. Na Mungu wa milele, ninakuomba Bwana ukazungumze nasi. Hata Bwana wakati huu ukaendelee kuhudumia kila moja aliyeko katika ibada hii, na ukapokee pia ibada zetu Bwana. Ibada yetu ikapate kibali machoni pako. Asante Mungu mkuu. Ninakushukuru Mfalme, maana hakuna aliye kama wewe. Asante maana ya huduma ya neno lako takatifu. Tunapoenda kulisikia Jehova, naomba Roho Mtakatifu akalifanye neno hili kuwa hai katika maisha ya kila mmoja. Bwana, tunaomba rema, tunaomba neno lako la wakati kwa sababu ya kila mmoja Bwana. Wengine wameja hapa mioyo yao imeinama, ni wewe unaweza kuwainua. Wengine Mungu anahitaji muujiza, wamefika mwisho. Asante maana Mungu mtenda miujiza uko mahali hapa. Kuna wengine uhusiano wao na wewe Mungu umekuwa na shida, lakini naomba uponyaji hata katika mahusiano yetu na wewe Bwana, katika uwepo wako. Neema yako iweze kutembea mahali hapa Bwana wa mbinguni. Hakuna kama wewe Mfalme. Uinuliwe Bwana na uhimidiwe sasa hata na milele. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na wote tunasema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unipungie mkono wako namna hii. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huku naomba mnipungie mkono wenu namna hii. Kanisa lote punga mkono kwa Bwana Yesu. Sema haleluya. Amen. Tukiwa katika uwepo wa Bwana, ninashukuru Mungu kwa sababu ya huduma ya neno lake, na tuko na mtumishi wa Bwana Joseph Kihanya ambaye ataenda kutuletea neno la Mungu. Naomba tuweze kumkaribisha kwa makofi anapotuletea neno la Bwana siku ya leo. Fungua moyo wako na Mungu ataenda kusema na wewe kadri ya mapenzi yake.
Halo, tusalimiane hewani katika jina la Yesu. Tunamshukuru sana Mungu kwa kutupa nafasi ya kuwa katika ibada siku hii ya leo, na pia kunipa nafasi kusimama mbele zako mtu wa Mungu. Hata wewe unayetutazama ukiwa mbali nasi, tunapenda kusema kwamba Mungu akubariki, kwamba Umechagua kati ya channels mingi, utaangalia wall ya PEFA na Mungu atakubariki ukiwa hapo nyumbani. Hivyo tunataka kusema kwamba Mungu ni mwema kila wakati na ana mipango mizuri na maisha yetu, na ana mipango ya kutuendeleza na kutupeleka mbali kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana asifiwe. Nashukuru sana Mungu kwamba anatuwazia mipango mizuri. Nilipokuwa nikijiandaa kwa sababu ya neno lake, nilikuja kutafakari nikaona kwamba kuna mahali ambapo Mungu anatupeleka. Kuna kitu Bwana anahitaji tukizingatie sana ili tuweze kuwa mahali pasawa. Wakati wote Mungu huwa anatengeneza mpango kamili ili kwamba kutufikia ama kutufikisha katika hatima yake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tutaketi katika uwepo wa Bwana, alafu tutaendelea kubarikiwa na Bwana Yesu. Praise and worship, Mungu awabariki sana kwa sababu mmefanya kilicho cha sawa. Bwana Yesu asifiwe. Leo Bwana anataka tu kutukumbusha jambo fulani ambalo ni la muhimu sana katika maisha, kwa sababu kuna mipango mizuri na sisi, na anasema kwamba kila wakati anatuwazia mawazo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Neno la siku ya leo linatoka katika kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23, na ujumbe ni kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Bwana asifiwe. Naomba tutasomewa kitabu hicho cha Mithali sura ya 4 mstari wa 23, alafu tutaendelea jinsi Bwana atakavyotujalia.
Tutasoma kwenye kitabu cha Mithali
Mithali 4 sura ya 23.
4:23. Inasema hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Tusome, tuunganishe na neno la Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 hadi 21.
Timotheo wa pili 2:20 hadi 21 inasema hivi: basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
Bwana Yesu asifiwe. Neno hili la kulinda ni jambo ambalo si gumu, na ndio maana Bwana amependa tu kutumia mfano huu kwamba tulinde sana, tulinde mioyo yetu kuliko vitu vyote tunavyovilinda. Bwana Yesu asifiwe. Watu hulinda vitu, hufanya kila jitihada ya vitu ambavyo walivyo navyo, kuviwekea ulinzi, kuviwekea security, ili kwamba hivyo vitu vyao visije vikaharibika, visije vikatatizika. Taifa lolote ambalo limewahi kusimama na kujulikana ulimwenguni ni taifa ambalo limeshawahi thibitisha ulinzi wao. Ni taifa ambalo limefaulu katika hali ya ulinzi. Bwana Yesu atusaidie. Na Mungu anataka kutuelekeza kuhusu ulinzi. Anazungumzia sana mioyoni kwetu tuweke ulinzi kuliko vitu vyote ambavyo tumezidhamini katika ulimwengu. Bwana atusaidie. Walimwengu wanaishi kila wakati katika hali ya kulinda na kuweka security ya vitu ambavyo walivyo navyo. Kila mali ambayo imetafutwa kwa jasho inawekewaga ulinzi, lakini vitu ambavyo havina maana havina ulinzi wowote. Bwana tusaidie. Ndio hivyo vitu tunavikutaga vimewekwa nje, vitu ambavyo hatuvidhamini, huwa hatuangalii vimelala wapi, ziko namna gani, lakini tunaviacha huko nje. Sasa Bwana anazungumza na kanisa, anazungumza na mimi na wewe kwamba katika nyumba yake kuna vitu vingi ambavyo Bwana ameviweka kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Katika nyumba kubwa, nyumba ya Mungu, neno linasema havimo vitu vya dhahabu tu. Kuna vitu vya aina mbalimbali. Kuna vitu vya miti, kuna vitu vya dhahabu, kuna vingine vya udongo. Na Biblia inasema kuna vitu viko ndani ya nyumba ya Mungu vina heshima, na viko vitu ambavyo viko katika nyumba ya Mungu, katika nyumba kubwa, lakini havina heshima. Bwana tusaidie. Jumapili iliyopita tulipata ujumbe wa neno la Bwana ya kwamba Mungu anatafuta mtu. Mungu anatafuta atakayesimama katika pengo, atakayesimama katika nafasi, afanye kusudi la Mungu. Bwana tusaidie. Neno hili ukiliangalia unaweza ukajiuliza, kwa nini Mungu atafute? Kwa nini Mungu atafute na watu ni wengi namna hii? Unaweza ukasema Mungu hayuko serious. Kama anatafuta na vile tumejaa hii kanisa, kama anatafuta na vile tunawahi kanisani, kama anatafuta na vile tumejiandaa tukija kanisani tunaone, hata mtu akiuliza anajua, hataki kuuliza, anajua huyu anaenda kanisani. Maana magwanda ambayo ulizoea kuyavalia leo hauna. Umenyonga, umejitayarisha. Watu wanakuona, wanaona unaenda kanisani. Na ukishafika kanisani Mungu anasema anatafuta mtu. Na uliwahi kwa ibada, uko mahali hapa. Mungu anasema anatafuta mtu, kumaanisha hana mtu, ama hajapata, ama watu hawaja qualify kile ambacho Mungu anahitaji kukifanya akifanye kukupitia wewe. Katika hiyo Timotheo tunaona kwamba Mungu anasema kwamba kila chombo kilichotengwa, kila chombo ambacho ni kisafi kimewekwa tayari kwa kila kazi iliyo njema. Nataka nikwambie mtu wa Bwana, Mungu na sisi ni kweli ni baba yetu, lakini pia kwa njia nyingine sisi ni vyombo vya Mungu. Mungu anapohitaji kufanya mabadiliko yoyote, Mungu anapohitaji kufanya jambo lolote, anavitumia vitu hivi ambavyo ni vyake, vitu ambavyo viko mikononi mwake ni vyake hivi, anavitumia kufanya kazi yake aliyoikusudia. Bwana tusaidie. Na anasema qualification ya mtu wa Mungu kutumiwa na Mungu, mtu wa Mungu kufanya kile Mungu ametaka na kusababisha impact na kusababisha mabadiliko, ni mtu ambaye aliyejipeana kwa Mungu, mtu ambaye alishakubali kujitakasa, Mtu ambaye alishakubali kusarenda mambo yote na kumfuata Yesu. Mtu ambaye alishakubali kuyaona mengine yote ni upuzi na kufuata msalaba wa Yesu. Sasa Bwana anapozungumza kuhusu kutafuta mtu, kwa kifupi anazungumza kuhusu mtu wa Mungu kuwa tayari kukaa sawa na jinsi Mungu anavyotaka, kwa sababu amesema atakayetumiwa na Mungu ni yule mtu ambaye amekubali kujitakasa, yule mtu ambaye amekubali kujitenga na maovu. Huyo mtu Mungu yuko tayari kumtumia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndiyo Bwana katika Mithali anasema ya kwamba linda sana moyo wako kuliko kila kitu unachokilinda. Mungu anapotutazama anaona bidii, anaona jitihada ambazo mwanadamu ameiwekeza katika kulinda vitu. Watu wamejitahidi, wameng'ang'ana sana kuweka security, kuweka ulinzi wa vitu ambavyo viko katika mikono yao. Lakini mara nyingine tumesahau kufanya kile ambacho kinamfurahisha Mungu. Wakati tunapofanya jitihada kulinda mali ambazo tumepata kutokana na neema hii ya wokovu, na tukasahau kulinda mioyo yetu, yaani tukasahau kufanya kile kitu Mungu angehitaji tukifanye, Mungu anapotazama anahuzunika. Anaona tumepata vitu, tumepata mambo ambayo tunayaona kwamba ni sawa mbele zetu, na tunasahau, tunaweka attention yetu yote kwa zile vitu ambazo Mungu ametupatia. Wakati huo tunasahau kulinda mioyo yetu. Ina maana gani? Mtu yuko tayari kupoteza neema ya wokovu, lakini ahakikishe amesimamia mali zake. Wakati fulani mtu anapojikuta kwamba mali yake imesongwa, imeingiliwa, anasahau, anakosa kumheshimu Mungu. Hatua zingine watu ambazo huchukua, wanachukua hatua mpaka mwingine unaweza kumsikia akisema, wacha kwanza nimweke Yesu kando, lakini na wewe tutaonana. Hiyo ni jitihada ya kulinda vitu vya ulimwengu huu. Mungu anadhamini jitihada ambayo inayetiwa na mtu ambaye ni jitihada ya kufanya mapenzi yake, jitihada ambayo itasababisha ulimwengu ubadilike, jitihada ambayo itasababisha Mungu akutumie. Maana Mungu anapotafuta mtu akutumia anakosa, na anakosa kwa sababu watu wapo lakini waliacha kabisa kumtegemea Mungu, waliacha kabisa juhudi za kufanya mapenzi ya Mungu, wanafanya mapenzi yao. Bwana tusaidie. Mungu anapotazama anaona vyombo ambavyo viko, lakini ndani katika vyombo hivyo hakuna chombo ambacho kinachomfaa kwa kila kazi njema. Mungu ana kazi njema ambayo amekusudia kuifanya mahali hapa Kimana. Mungu ana kazi njema ambayo amekusudia kuifanya kitaifa. Mungu ana kazi njema amekusudia kuifanya county level, lakini anapotazama anakosa watu. Watu wamepotelea katika ulinzi wa vitu ambavyo vinaharibika. Watu wamepotelea katika kutunza vitu ambavyo havina maana. Mungu anasema linda moyo kuliko kila kitu unachokilinda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaona juhudi ulizo nazo kuamka saa 8 ya usiku ukienda kukata maji. Mungu anaonaga hiyo. Anaona jinsi unapopotewa na usingizi kwa sababu kesho unaenda Nairobi kununua vitu. Saa yote haulali. Unajua kuna siku hizo nyakati nikizungumza hivyo kuna mtu hata nielewa. Maana kwake Nairobi imekuwa ni kama nyumbani. Kuna mtu akijua kesho nitafika Nairobi, inawezekana alale na viatu kwa sababu hajazoea. Vivyo hivyo inapofika kwenda ng'ambo, appointment na wakubwa, hizo vitu zinasababisha watu wasilale usingizi kwa sababu labda fulani Amenipa appointment. Nina appointment na so and so. Sasa Mungu anapokuangalia anaona bidii uliyoweka. Umeweka simu yako alarm, umeweka yani mpaka kama ingekuwa na alarm tatu tatu ungeweka ili kwamba usikosee appointment na mkubwa fulani. Lakini anapotazama kwa masilahi ya rohoni, kwa masilahi ya utu wa ndani, anakuta hakuna jitihada zozote. Bwana tusaidie. Sasa Mungu anasema ndani ya moyo, huko ndani, huko ndiko amewekeza utajiri wake wote. Ndani ya moyo Biblia inasema zinatoka chemichemi za maji ya uzima. Chemichemi maana yake ni uhai. Unapokuwa ndani ya Yesu na Yesu akiwa ndani yako, huko ndani Mungu anawekeza vitu vyake vya dhamana. Lakini kwa sababu ya kutokulinda, zimefunikizwa huko ndani. Chemichemi ambayo ilikuwa itoe maji safi haitoi kitu. Mtu ambaye aliyetazamiwa aleta ushauri wa kulifaa taifa hayuko. Vimefunikizwa na vifusi vifusi. Adui anajua ya kwamba wakati tutakapojiachilia kwa Mungu mia kwa mia, tutakapomtafuta Mungu na kuyafanya mapenzi yake, mito ya chemichemi za uzima zitakuwa zikibubujika ndani yetu, na tutaufaa ulimwengu, tutafaa Kimana, tutafaa county level, na tutaingia kitaifa, na katika ulimwengu tutaweza kuwa na kitu cha kufaa. Bwana yetu atusaidie sana. Chemichemi ya uzima inafaa kulindwa sana. Mioyo hii inafaa kulindwa. Na tunakosa tu kile kitu ambacho sisi hudhamini kulinda ni vitu ambavyo tunavijua ni vya gharama. Hivyo ndivyo vitu tunachukulia umuhimu kuvilinda. Bwana tusaidie. Ukienda kwa bank, kumewekwa milango wa kwanza, wa pili, mpaka mahali pesa zinawekwa kwa sefu. Na sefu ni kitu kingine, ni chuma. Chuma ambaye hata kama nyumba itawaka, ndani ya safe hiyo material huwa haiwaki, hiyo haiunguagi hiyo. Bwana tusaidie sana. Hata ukachukua safe ukapasua, ni ngumu hata kupasua na shoka, itakubidi uwe na muda mzuri. Bwana tusaidie. Kwa sababu kuna kitu cha dhamana kimewekwa wapi? Hapo. Bwana tusaidie. Vitu ambavyo havina maana kwetu tunavichukuliaga hovyo hovyo. Kuna watu katika mioyo yao haijawekwa kama kuna kitu ndani, inakaa tu. Wengine badala ya kuweka hata kamlango, umeweka gunia, na gunia imechomwa na jua, kwa hivyo inaanza kuachilia nini? Shetani akitaka kuwekeza vitu zake anakuja anaweka. Na ndiyo maana unakuta mtu yuko kanisani lakini anaweza kusababisha watu kadhaa katika nyumba ya Mungu wakose ladha ya wokovu. Hata katika ulimwengu watu wakose maana ya wokovu kwa sababu chemichemi hii imeshachafuliwa. Kazi ya shetani hudili na source. Shetani anadili na mahali maji yanatoka. Mahali maji yanatoka, hapo ndipo anajaribu sana kuingia na kuweka vitu vyake, ili zinapotoka zinatoka vitu ambavyo vitakazosababisha matatizo katika mahali ulipo. Bwana tusaidie sana. Bwana atusaidie. Ndio maana Mungu anaona kuna umuhimu wa kutukumbusha jambo hili, ya kwamba tusiweke bidii zetu zote katika kufanya mambo ambayo si ya milele. Tusiweke bidii nyingi sana mpaka tumfinyilie utu wa ndani, tukose kumheshimu Mungu, tukose kukaa vile Mungu anavyotaka, maana shetani atawekeza vitu ambavyo vitasababisha madhara makubwa katika maeneo tunayoishi. Waliokuja katika Bible study tuliendelea kufundishwa kwamba tutafute kuwa na amani. Na tukaambiwa tusipokuwa na amani kuna kitu kitachipuka ndani yetu, shina la uchungu. Na neno linasema hilo shina la uchungu likichipuka ndani yetu litaendelea kusumbua wengi. Bwana tusaidie. Hii ni kitu ambacho kimekuaffect wewe, kimekudhuru wewe. Na hata baada ya kukudhuru wewe haitaishia hapo, itaendelea kufanya kazi mbaya. Shina la uchungu linasababisha mambo maovu yatendeke, yaendelee kustawi, yaendelee kupanuka. Na yanaweza tu kupatikana. Hilo shina la uchungu ni mtu tu anapokosa kulinda moyo. Mtu anapolinda moyo wake, vitu vidogo vidogo havipati nafasi ya kupenya, maana kumefungwa. Bwana atusaidie. Sasa Mungu anasema anapotaka kufanya jambo lolote, anapotaka kufanya mabadiliko yoyote mahali popote, yeye hutumia vyombo vyake. Vyombo vyake viko salama mikononi mwake, lakini anapohitaji kufanya kila kitu kizuri, yeye hatumii kitu kingine, anatumia chombo ambaye ni mimi na wewe. Na ndio maana anasema ni muhimu kuzingatia hili kwamba tulinde moyo kuliko kila kitu tunachokilinda. Wakati ambapo tunaambiwa tutafute amani na kila mtu, tunatafuta amani sio kwamba huyo mtu awe msaada mwingine kwetu sisi, lakini tunatimiza maandiko ya kwamba tukishapatana na kila mtu, Mungu anaachilia upendo wake, Mungu anapata nafasi ya kufanya kazi ndani mwetu. Lakini mara nyingine, maana hatuelewi, tunakaa jinsi tunavyotaka, tunajiachilia jinsi tunavyotaka, lakini Mungu akitafuta anakosa mtu wa kutumia kufanya kazi yake njema. Kila wakati shauku ya Mungu ni kufanya kazi njema, shauku ya Mungu ni kufanya mambo mazuri, lakini sisi wanadamu tunazuia Mungu kututendea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ujumbe wa leo ni kwamba ni lazima tujiangalie jinsi tunavyoishi, jinsi tunavyokaa. Mungu anahitaji kutupeleka mbali kama kanisa. Mungu anahitaji kutufanya vyombo vyake tuweze kusababisha mabadiliko katika mji wa Kimana, tuweze kusababisha, yani tuweze kuathiri mazingira. Neno linasema sisi ni chumvi ya ulimwengu, na kama chumvi haijakolea haifai chochote. Biblia inasema kwamba sisi kama ni chumvi tunahitajika kuonjeka vizuri, ladha yetu iwe ladha ambayo inakubaliana. Bwana atusaidie sana. Na Biblia inasema kama chumvi haina ladha, inasemekana haina faida, inatupwa nje na kukanyagwa na watu. Bwana atusaidie. Yaani inakuwa tu ni kama udongo, ni kama ballast. Wakati unapoishi katika nyumba ya Mungu bila kufanya mapenzi ya Mungu, unafananishwa na chumvi isiyo na ladha. Bwana tusaidie. Na tuko katika nyumba ya Mungu. Unaweza ukajiambia kwamba mimi siwezi kuwa mhubiri, siwezi kuwa huyu na huyu. Lakini Bwana anasema katika nyumba yake kila chombo ambacho kinapatikana pale, aidha ni cha dhahabu, aidha ni cha udongo, kinamfaa Mungu. Na bora kimetengwa, kinamfaa Mungu kwa kila kazi iliyo njema. Wakati tunapoangalia mijengo mikubwa mikubwa, kuna vitu ambavyo huwekwa mahali, yani mpaka zina mahali pake specific pa kuwekwa, na kuna vitu vinawekwa hata huko nje, lakini vitu vyote vinafaa. Kama ni rake iko tayari kukusanya takataka na kuziweka mahali pasawa ili ziweze kufanya, yani mwenyewe anaidhamini. Bwana tusaidie. Kwa hivyo katika nyumba ya Mungu hauwezi kusema mimi si kama fulani. Mungu anakudhamini jinsi ulivyo. Unaweza ukatumika kwa kila kazi njema ya Mungu. Mungu amekuweka hapo kwa kusudi maalum, na akitafuta anatafuta wewe, mtu ambaye amemweka katika nyumba yake, ili uhakikishe kwamba kazi njema anayetaka kufanya na wewe imetendeka. Bwana tusaidie. Kwa hivyo Mungu anaposema amekosa, Ni kwamba tunahitajika kubadilika, tunahitajika tuchukue mwelekeo mpya, tubadilike katika mwenendo, katika usemi na tabia. Mungu ili anapotafuta au tukute tuko sawa, akute chombo hiki kinafaa, hakina. Unajua ukitaka kumwekea hata kama kikombe ni cha kaulu ama melamine. Kuna wakati nilisikia melamine nikasikia ni kitu ya nguvu sana wakati tunaenda secondary. Hii mambo yalikuwa ni mageni sana. Sikia kikombe cha melamine. Niliringa kwa sababu nitatumia melamine, but in the real sense sikujua melamine ni nini. Bwana atusaidie sana. Sasa hata kama ni melamine hiyo na mgeni ameingia, wakati unapotaka kutumia hicho kikombe, kutikane kwamba kuna mtu alikunywa uji naye alafu kikakaukia hapo, kuja na melamine kweli, kikombe cha sifa umekiweka. No, yowe kitio. Ye, utasikia tu malalamishi. Sasa Mungu anapokuja akitaka kutumia melamine ambayo iko hapa, anakuta iko na uji na umekaukia. Bwana atusaidie. Hiyo kitu haijamfurahisha Mungu. Anataka kumsafu mgeni. Yaani ameacha kutumia kikombe ya plastic. Ameacha kutumia kikombe cha bati, maana ni cha zamani. Akaja akakulenga wewe melamine. Lakini akija kuangalia kufanyia, akitaka kumimina, anakuta kikombe kilikuwa na uji. Na isitoshe kuna mende alikaukia hapo akijaribu kumalizia malizia. Hiyo ni aibu sana. Bwana tusaidie. Ni aibu. Yaani tunamwaibisha Mungu. Na Mungu anataka kututumia sisi alete tofauti katika ulimwengu, alete mabadiliko Kimana, asababishe mambo yafanyike. Lakini anapotazama, Bwana tusaidie. Sisi ni vyombo vya Mungu, tunatumika wakati wa Mungu. Yaani wakati Mungu amependa kututumia, hana mtu wa kuomba ruhusa, anakuja moja kwa moja. Lakini kitu anachokitarajia ni akute chombo kisafi. Bwana tusaidie. Unaweza ukasema kuna watu ambao wameinuliwa sana na wengine hawajainuliwa. Lakini Mungu anasema yeye anaangalia chombo kilicho safi, hicho yuko tayari kukitumia. Mungu anaweza kukutumia kwa njia yoyote. Anaweza akakutumia kufanya miujiza, anaweza akakutumia kufanya ishara, anaweza sababisha ulimwengu ukabadilika kupitia wewe. Lakini kanuni ni kujitakasa. Walimwengu wanafanya vitu tofauti. Wanapotaka kufanya vitu vyao, wao huangalia graduate, wanaangaliaga viraoni, wanaangalia tebe. Huyo jamaa ana tebe ngapi? Huyo ndio anapewa cheo. Ulipita na ngapi? Amesoma mpaka wapi? Hiyo ndio kanuni za ulimwengu. Na kwa ulimwengu ukweli sisi hatujafiti. Ni wachache sana hapa wamepita hiyo mtihani. Lakini tuna afuu, tuna nafasi ya kufanya exploit, tuna nafasi ya kufanya makuu, kwa sababu Mungu yuko tayari kututumia kwa kila kazi iliyo njema. Bwana asifiwe. Mahali ambapo hatungepata nafasi ya kufanya kitu, Mungu amesababisha tupate nafasi nyingine tena, a golden opportunity ya kufanya kitu kikafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuwezi kumtibu mtu maana hatujasomea unasi, hatujasomea udaktari, lakini Mungu ametupatia nguvu kuweka mikono juu ya wagonjwa nao wanapata afya katika jina la Yesu. Inapofika hapo mpaka daktari aliyesoma anainama, anapiga magoti, Ama anasema niwekee mkono, nahitaji kupona. Haleluya! Yaliyoshindikana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana, lakini anapotumia chombo kilicho safi. Bwana asifiwe. Kuna vyombo ambavyo hata vikilala nje, haijalishi. Maana hapa Mungu kuna kitu amezungumza kwamba kuna heshima. Yaani kuna vitu Mungu anaviheshimu na kuna vitu hana habari nazo, ziko tu nje ton kadu. Kwani wakati neno liliandikwa, wacheni magugu ikue pamoja na ngano, kwani unafikiri Mungu ni kufurahi alikuwa amefurahi? Nje ton. Acha tu akae ikue tu, lakini Mungu akiwa amejua hata kama itakuwa irefuke sana kupita ngano, mwisho jehanamu, mwisho katika moto. Kwa hivyo anasema kuna vitu vyenye heshima kwake. Na hii heshima tumezungumza tukasema ya kwamba hii heshima sio ile inapeanwa na ulimwengu. Maana mimi naweza nikakupa heshima sana, nikakusalute kwa sababu umetoka kwa ukoo tajika. Lakini hii ya Mungu ni tofauti. Anasema ni kujitakaza peke yake, kuacha uovu, kuacha dhambi, kufanya jinsi Mungu anavyotaka. Mungu anasema I am ready to use you to do exploits. I'm ready to use you to change the world. I'm ready to use you to transform the world. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tunahitaji kumwambia Mungu atusaidie sana ili tuweze kufanikiwa katika kufanya jinsi Mungu anavyotaka. Kwa sababu ya muda, tuangalie madhara ya kutokulinda moyo. Unapolinda moyo, jambo la kwanza tunazuia kusudi la Mungu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Yaani umeamua tu, mimi I will be a don't care. Nitakaa vile nataka, nitafanya vile nafikiria, na sitajali sana hata kama uniongeleshi. By the way, sikuombi unga. Maana watu hofu yao kubwa ni kopo la unga lisipungue. Bwana tusaidie. Maana ukisikia mtu ambaye ni don't care akitoa ka statement, by the way huyo hata anipagi unga, sikulagi kwake. So you don't, hauna nafasi ya kupatana na yeye, hauna nafasi ya kufanya kile ana, yani kusuluhisha tofauti zenu, kwa sababu hautakula kwake wala hutamuomba unga. Hayo ndio mambo ambayo shetani ametudanganya nayo, kwamba unga ni kitu cha maana sana kuliko kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana tusaidie. Nyumba isiyo na ulinzi ama nyumba ambaye inajengwa. Mfano moja, nimeweka mfano wa nyumba ambaye inajengwa katika mijini na inajengwa kwa kipindi kirefu, haijamaliziwa, milango inaachwa ikiwa haijakuwa fixed. Kila mhalifu akifikiria kufanya uhalifu wowote, kama ni choo, anaingia pale ndani anamalizia. Anakuja mwingine anafanya yake hapo, anamalizia, anatoka. Umbwa amekufa na anasumbua sana, anaachwa hapo. Sasa maeneo, kitu kitakachotokea pale ni harufu mbaya. Majirani watateseka kwa sababu ya mtu kujenga nyumba na asiweke milango. Bwana tusaidie.
Vivyo hivyo matendo yasiyofaa yanapokuwa ndani ya mtu, anafananishwa na mtu ambaye hajaweka ulinzi, hajaweka security yoyote. So chochote kinaweza kikafanyika pale. Wakati fulani nilifaulu kujenga nyumba yangu, wakati nikianza kupiga hatua moja, nikajenga nyumba ambayo ilinichukua muda mrefu, na kukatokea jambazi ambaye alikuwa amepata mahali pa kufanyia uovu wake wote. Akipita, maana ilikuwa nimejitahidi, nimejenga nyumba ina bedrooms, kitchen na kuendelea. Na yeye akapenda kukaa kwa self contained. Anaiba kuku za wenyewe, anakuja anapikia hapa sitting room. Ako tu peke yake, sijui na kampani yake. Mwishowe anaenda bedroom. Hapo ndio choo, self contained. Na nyumba ingine alikuwa ametandika ni yake ya kulala. Unaweza kuona vile vitu vyetu vinaweza vikaharibiwa na shetani. Hiyo nyumba nilikuwa nakusanya kakitu kadogo, napata dirisha moja naweka. Na huyu jamaa ameona hapo ndipo atafanya uovu wake wote. Yaani bangi ni kitu mbaya. Naamini alikuwa anavuta bila kutoa mbegu, maana hiyo hiyo nyumba ndio alikuwa anapikia kuku za wenyewe akiiba. Pande nyingine ni choo, na sio choo ilikuwa sikuwa nimeweka septic. Yaani ameamua tu hivyo. Hivyo ndivyo inaweza kafanyika kwa mtu ambaye mlango wa moyo wake uko wazi. Shetani anaweza amua pande hii ndio ndachinjia, pale ndio ndakuwa naenda choo, na pale naweza lala. Bwana tusaidie. Hivyo ndivyo tunaweza tukafanywa na shetani tukiwa katika nyumba ya Mungu, tukiwa katika safari hii ya kwenda mbinguni. Uko hapa ndani, lakini hauwezi, unaweza ukafanywa vituko. Mungu anapojaribu kuja kufanya vitu zake, kai, kitu anachokutana nacho ni harufu. Na Mungu akiondoa uso wake kwako, aamue sasa hiyo sitaki, hapo ndipo heshima yako na Mungu inapotea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama utalala nje, haimjalishi, haimsumbui. Hata kama utaita, hata jibu. Maana anasema kuna watu anaheshimu na kuna watu hakuna heshima kwao. Kwa nini Mungu akunyime heshima? Ni kwa sababu umechagua kuwa mkaidi, kwa sababu umechagua kuenda vile unavyotaka. Anakuambia pita hapa, unasema mimi sitapita hapa, nitapita pale. Hayo ni madhara. Bwana asifiwe. Na Mungu anapotaka kufanya vitu anakuta wewe haushikiki, hauwezekani. Unazuia Mungu kutenda kitu kizuri alikuwa afanyie community. Unazuia Mungu afanye kitu kizuri katika taifa. Unazuia Mungu afanye kitu kizuri kukupitia. Unasababisha ifungiwe. Maana hawezi tumia malaika, anatumia watu, mimi na wewe. Bwana atusaidie. Jambo lingine, sisi wenyewe tunakosa baraka za Mungu. Tunapokosa kufanya mapenzi ya Mungu, Mungu naye anaacha twende vile tunavyotaka. Bwana atusaidie. Tunazikosa baraka za Mungu. Mungu ana baraka nyingi sana katika hazina ambaye amekusudia ni zangu na ni zako. Lakini kitu anapotazama, anaangalia, anahitaji kuwekeza vitu vyake vya dhamana kwa mtu ambaye anaweza akavidhamini. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni kwamba madhara yake tunakosa tu utakatifu. Tunakaa hatuna Mungu tena ndani yetu. Na Biblia inasema kwamba na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha waendelee kutegemea akili zao za kupoteza. Bwana atusaidie. Mungu anaweza akakuacha. Mungu anaweza akaacha tu uende tu, hata shimo kama liko, hata kuambia kule utatokelezea ni kubaya. Mungu anahitaji tuwe na mabadiliko, Tuchukue hatua jipya na Mungu atatufanyia mambo mazuri. Jinsi ya kulinda moyo, tuangalie mambo machache kuhusiana na jinsi ya kulinda moyo. Utafanyaje uweze kulinda huo moyo? Jambo la kwanza katika sehemu ya kulinda moyo ni kujitenga na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni jambo rahisi, ni kusema no kwa uovu na kusema yes kwa mambo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ni kumuomba Mungu, maana hatushindi kwa nguvu zetu, hatuwezi kukaa jinsi Mungu anavyotaka. Na ndio maana unakuta katika maisha ya udini watu hujaribu kupamba, kujifanya watakatifu kwa muda mfupi. Anajifunga sura ya ibada. Hata saa hiyo ukimguza hana shida, lakini ngoja atoke nje. Bwana atusaidie. Akitoka nje utashangaa wewe. Ati yukoje kaa ati hale? Ni mimi nilikuwa nafanyia hivi. Hapo tu nje amesahau. Bwana atusaidie. Na utaona rangi zake. Mungu anahitaji tu tujitenge. Hata kama kuna sababu itakusababisha uwe close na farakano, just kaa pembeni, jiweke kando na Mungu atakupigania. Hiyo ndiyo namna ya kujilinda, kulinda moyo wako kuliko kila kitu unachokifanya nini. Na kumuomba Mungu. Unamuomba Mungu katika maisha yako akusaidie. There are some points, kuna sehemu 1, 2, 3 wewe mwenyewe ni shahidi wa moyo wako kwamba imekuwa ni challenge, imekuwa ni jambo ambalo kwa nguvu zako hauwezani nalo. Hayo mambo kwa sababu ya kutaka kulinda moyo, unaenda mbele za Mungu, unasema Mungu, ninaomba unisaidie, sihitaji kuchomwa mkanye kama kuku. Maana kuku anatesekaga sana sababu ya kiherehere ya kula mayai, anachomwa mdomo na anaumia. Mungu, sihitaji nifikie hapo, nisaidie, maana siwezi kuacha hili kwa sababu ya nguvu zangu. Yaani unamuomba Mungu. Mungu ni mwaminifu, anasema omba chochote nami nitakutendea. Utajikuta umelinda moyo kwa sababu umeitisha support kutoka kwa Mungu, umeitisha nguvu kutoka mbinguni, nguvu ambazo zinasaidia watu kukaa blameless life. Bwana asifiwe. Na jambo lingine, just kusudia kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Watu wanapomtumikia Mungu, unajua kazi ya Mungu si sawa na yetu. Tunamtafutaga Mungu ili kwamba tuweze kumtumikia. Tunamuulizaga Mungu hapa, maana nataka kutumikia, nataka kufanya kile kitu unataka kwa staili yako, nitafanya nini hapa? Mungu unapokuwa karibu na yeye, anakuwa karibu na wewe pia. Hata acha mguu wako usogezwe, hata acha shetani akunyanyase, kwa sababu umekuwa karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inawezekana kwa kila mtu wa Mungu kujiweka, yani kumtumikia Mungu na kulinda moyo wake. Na Mungu anapokuta tumelindwa, mambo yoyote aliyokusudia anayatekeleza, anayafanya. Tusimzuie Mungu kufanya kazi yake, tusimzuie Mungu kufanya mapenzi yake. Mungu ana mipango mizuri na taifa letu, ana mipango mizuri na watu walioko kule nyumbani. Mungu ana mipango mizuri na jirani yako mahali ulipo. Mungu anahitaji kukutumia ili kwamba ukasababishe mabadiliko katika ulimwengu. Naomba tusimame katika jina la Yesu. Oh Jesus. Wewe mwanzo tena mwisho, mfalme wa wafalme, umetukuka. Wewe mwanzo tena mwisho, mfalme wa wafalme, umetukuka. Wewe ni mwanzo, Wewe mwanzo Oh, tena mwisho, haleluya, mfalme wa wafalme, umetukuka. Wewe ni mwanzo tena mwisho, mfalme wa wafalme wote, wewe umetukuka. Wewe mwanzo tena mwisho, mfalme wa wafalme, umetukuka. Utukufu wako wang'aa kuliko miale ya jua, umetukuka. Wewe ni mwanzo, yes,
Wewe mwanzo tena mwisho,
mfalme wa wafalme,
mfalme wa wafalme,
Bwana Yesu,
umetukuka.
hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe,
Hey. Oh Yesu,
mheshimiwa, ni wewe Bwana.
hakuna, hakuna
Hakuna
hey,
kama wewe,
mfalme wa wafalme wote.
mheshimiwa, ni wewe Bwana.
Oh Yesu, wewe ni mfalme wa wafalme, hakuna mwingine wa kulinganisha na wewe, hakuna mwingine wa kufananisha na wewe Bwana. Umetukuka mfalme, heshima na utukufu ni zako, utukuzwe milele na milele.
Jesus, we glorify your name.
Kama kalababoshi.
Linda sana moyo wako.
Yes.
Neno la Mungu limekuja kwetu siku ya leo.
Oh, shida basa.
Mwambie Bwana achunguze moyo wako. Tumeelezewa katika fundisho la neno la Mungu, usipolinda moyo wako inazuia mapenzi ya Mungu kwa maisha yako, inazuia baraka za Mungu, inaondoa utakatifu ndani mwetu.
Yes.
Vitu hivyo vikiondoka, wapendwa, tunabaki na shida kubwa, magonjwa ya moyo. Bwana, safisha mioyo yetu, takasa mioyo yetu. Guard against sin. Pray, determined to serve the Lord. Azimia kumtumikia Mungu, omba, tubu, jichunge na dhambi. Moyo wako acha Roho Mtakatifu auchunguze siku ya leo. Yamkini kumekuwa na magonjwa, yamkini chemchemi ya uzima inayopaswa kutiririka haitiririki, maana ya mambo ambayo umeruhusu, masumbufu ya maisha haya, fitina, roho ya masengenyo, roho ya chuki imelemea moyo wako. Mwambie Bwana, nitakase. Moyo wa wivu, wivu wa kichawi umejaa katika moyo wako. Mwenzako akifanikiwa wasikia uchungu. Hiyo ni roho ya uchawi imekalia moyo wako. Moyo wa masengenyo, moyo ulio na uzito, uchungu, shina la uharibifu. Mwambie Bwana, nitakase, nitakase Bwana, nitakase. Wewe uchunguzaye mioyo, wewe uponyaye magonjwa ya mioyo, Bwana ponya moyo wangu, nikutumikie katika roho na kweli, nikutumikie. The Lord, I will serve you with sincerity. Oh God, heal my heart. God, heal my heart. Search my heart, O Lord. Should there be anything that is not pleasing before you, my God, sanctify me in your presence, O Lord. Wash me clean. Nitakase Bwana, nitakase, nitakase Bwana. Orababoshatalababosaya. Unasalimia mwenzako lakini ndani Moyo umechafuka, umechafuka. Ndio maana upati baraka ya Mungu, ndio maana upati upenyo. Huwezi kuomba moyo wako ukiwa mchafu, moyo wako ukiwa mzito, moyo wako ukiwa umebeba watu, unashindwa kupata breakthrough, unashindwa kupata upenyo. Si leo umwambie Bwana, chochote kinachoninyima upenyo, na wewe Bwana katika uwepo wako nisamehe Bwana, nitakase moyo wangu, baraka zako zikanishukie, neema yako Bwana ikanishukie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, chunguza mioyo yetu. Baba, takasa mioyo yetu. Baba wa mbinguni, uonaye moyo wa kila mmoja, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Bubujiko la Calvary halijapoteza nguvu zake. Daudi akasema, Bwana, chunguza moyo wangu, chunguza moyo wangu. Create in me a clean heart. Do not remove your spirit from me. Restore unto me the joy of salvation. Kuna watu furaha ya wokovu imepotea, maana moyo umeziba. Kama tu ile chemchemi vile huwa inajaa matope, inaziba. Na kuna nyakati wakulima wanakusanyika kwenda kuzibua jicho la chemchemi ili maji yaanze kuchuruzika tena. Mungu hajatunyima maji yake, lakini ukiruhusu udongo, uchafu wa kila namna ukalie hiyo chemchemi, mpendwa, utakuwa na furaha ya Mungu, utakuwa na amani ya Mungu. Hata kwa uwepo wa Mungu itakuwa tu ni kusukumwa, unachoka, unalemewa. Lakini furaha ya Mungu ikikushukia siku ya leo, utasikia mwepesi, utasikia kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana, chunguza moyo wangu Bwana, nitakase, niondolee chochote kisichopendeza. Zungumza na Bwana, fungua kinywa chako. Mungu huwa anasikia na Mungu anaona. Mwambie Bwana, angalia moyo wangu, kama vile tumehubiriwa leo, angalia moyo wangu Bwana. Ninakupenda na natamani moyo wangu pia ukupende. Kwa moyo ndio kunatoka mazuri, kwa moyo ndio kunatoka mabaya. Mwambie Bwana, tunaomba mazuri yatoke moyoni mwangu, mambo yatagusa moyo wangu, badilisha, nifanyie operation ya kiroho, moyo wangu ukakupende zaidi Bwana, moyo wangu ukakuabudu Bwana, moyo wangu ukakutumikie, moyo wangu ukakusifu, moyo wangu ukakuombe. Rabo shalababo. Mungu hataki mambo mengi, anataka tu moyo wako uwe kwake. Mungu tu anataka upeane moyo wako kwake, uachilie huo moyo, umpende Mungu, umtumikie Bwana. Thank you Jesus.
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
Niumbie moyo mpya,
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo
moyo safi,
Tetemeke kwa neno lako, chunguza moyo wangu, nipate kibali na wewe Bwana, niumbie
Niumbie moyo safi,
Moyo safi,
Yesu,
niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako.
mwambie Bwana Yesu, Daudi kasema,
Niumbie moyo safi,
fanya makao Bwana
niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka
Yesu,
mbele zako.
Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu, ninaombea kila mmoja mahali hapa siku ya leo. Wewe Mungu uliyetuleta kwa nyumba yako, una kusudi njema Mfalme, tuwe katika uwepo wako. Ninamuombea kila mmoja Bwana, mioyo yetu Mungu kaitakase kwa damu yako ya dhamana yenye nguvu. Mioyo yetu ikakupende, mioyo yetu ikakutumikie, mioyo yetu ikanene na wewe hata tukiwa kwenye vitanda vyetu, tukiwa barabarani, mioyo yetu ikafurahi katika wewe Bwana, mwamba wa wokovu wetu. Asante Mfalme. Thank you Jesus. Na kama kuna hitaji katikati yetu nataka kuliombea wakati huu. Jehova Mungu mwenye nguvu, unaona pia mahitaji ambayo yako katikati yetu Bwana Yesu. Huyu mpendwa mahali amefika mwisho. Mungu wewe una nguvu, una uwezo. Nakemea kila roho ya ugumu, ya kukata tamaa. Every spirit of discouragement and giving up, I rebuke you in Jesus name. Hauna nguvu ndani mwetu. Achilia huu moyo kwa jina la Yesu. Shalabakanto robosia. Na kuombea Bwana kuimarisha imani yako na kujua kwa Mungu yote yanawezekana. Pokea hitaji la moyo wako. Mungu akufungulie njia katika jina la Yesu. Jehova Mungu, nena na huu moyo mahali amekwama, mahali amechanganyikiwa, muonyeshe vile atakavyofanya. Labo shatarababoria. Bwana unatenda miujiza, umeonyesha wengi Bwana njia ya kuiendea wakati wa kuchanganyikiwa kwao. Zungumza na huu moyo, inua imani ya mpendwa huyu, kwa maana imani ni ufunguo wa kila baraka kutoka kwako. Pokea kwa jina la Yesu. Receive your blessing. Thank you Jesus. Tukiwa katika uwepo wa Bwana, labda uko hapa unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Kama ume backslide unataka kurudia Yesu. Thank you Jesus. We thank God. Tumpe Bwana sadaka ya makofi tunapokaa chini katika uwepo wa Mungu aliye hai, na kutakia wiki ya baraka na kutakia wiki ya ushindi. Wanafunzi wetu ambao mmefunga shule na mmerudi kuwa nasi, wafanyikazi ambao mlikuwa mbali labda kwa shughuli za kimasomo ama shule na mko pamoja nasi, naomba mnipungie mkono wale ambao walikuwa hawako nasi lakini leo wako pamoja nasi katika ibada ya Jumapili. Punga tu mkono wako namna hii. Punga mkono wako namna hii. Nipungie mkono wale ambao hamjakuwa nasi na Jumapili ya leo mko nasi. Naeleweka ama sieleweki? Mwambie jirani, pastor anasema kama hujakuaga nasi na leo uko nasi, punga mkono wako namna hii. Haya, punga mkono wako basi namna hii ni uone. Asante. Kama uko karibu na mmoja wa hao mwambie karibu.
Twakuhitaji, Roho Mtakatifu, utujaze Mungu, utujaze leo, utujaze wewe, utujaze, twakuhitaji, Mungu wa mbinguni, utujaze Yesu, utujaze leo, utujaze Mungu.
Twakupenda wewe mwema, wewe msaidizi Roho, wewe ni faraja yetu, wewe kiongozi Roho, twakupenda wewe mwema, wewe msaidizi Roho, wewe ni faraja yetu, wewe kiongozi Roho.
Umekuwa mwema kwetu Yesu, umekuwa kiongozi wetu Yesu, umekuwa mwema kwetu, umekuwa kiongozi wetu Yesu. Acha tukusifu Mungu Baba, acha tukuabudu Mungu, acha tukusifu wewe pekee.
Wacha tukuabudu Mungu wa miungu, wewe uketie mahali palipoinuliwa sana, wewe ambaye haulinganishwi, haufananishwi na chochote Bwana. Wacha tukuabudu Mungu wetu, tulisifu jina lako takatifu, tulipe sifa jina lako, wewe ambaye umeketi mahali pa juu.